Ila sisi tunapenda kufunika funika, yani kwamba hatutaki kuambiwa ukweli. Kuanzia kwa uongozi, wachezaji mpaka mabenchi yetu ya ufundi. Hawataki kuambiwa ukweli. Tanzania ukiwa mtu akuongea ukweli watu wanakuchukia. Si unanielewa? Yaani kwa mfano hivi hata wewe hapo sasa hivi, si upo hapa TV hii unafanya kazi, ukianza kuziongelea hizi timu kubwa, madhaifu yao, wewe huwezi kufanya nao kazi. Wewe huwezi kufanya nao kazi kwa sababu kwa nini unaongea ukweli? Yaani wao wanataka kwamba hata kama ya ukweli unajua, uendelee kudanganya watu kwamba bwana si hivi si hivi hivi, unajua? Ya, lakini Yanga wanahitaji wakae chini, kama kuna sehemu wamekosea warudi, kwa sababu mimi siwezi kuniambia eti Yanga timu mbovu. Yanga misimu mitatu miwili ndio wachezaji ndio wale wale. Kaondoka Mayele tu na Fei. Na mwaka jana kaondoka Fei na Mayele. Mwaka jana Yanga sio bingwa bila Fei bila Mayele. Mwaka jana Yanga hajashinda mechi mfululizo. Sasa wale wale wachezaji tu ndani ya timu kutakuwa kuna kitu hakipo sawa. Ya, yani humu ndani ya timu kutakuwa na kitu hakipo sawa. Kwa hiyo inahitajika wakae chini, wazungumze, waangalie wapi wamekosea. Unajua hizi timu zina kamati ya ufundi. Achana na benchi la ufundi, zina kamati ya ufundi. Hizi timu kubwa, hata timu ndogo, timu zote yani. Timu zote zina kamati. Kwa hiyo mimi naamini wakae chini waangalie hizo kamati zao, wapi wanakosea au uongozi wapi unakosea. Kuna mtu mmoja nimemsikia leo asubuhi, sijui station gani, anasema kwamba tatizo la Yanga rais yuko karibu sana na wachezaji, ndio maana wachezaji wanakuwa hawajitumi. Mimi hilo siungi mkono kwamba eti kiongozi kwa karibu na wachezaji. Wewe unaamini hilo?
Mtazamo sasa wa mtu.
Na bora hilo neno bora angeongea mshabiki, ameongea mchambuzi. Sasa mimi ndio hapo ujue sometimes nikikaaga pia na wachambuzi nao nakuwa siwaungi mkono.